Katika ibada leo, siku ya Bwana ya pili katika Majilio, na ibada hii ni ibada maalum ambayo watoto wetu ambao wamehitimu masomo yao kwa miaka 2 kipaimara wanakwenda kupokea ubarikio, na pia kutakuwa na ushirika mtakatifu baada ya ubarikio ambao watashiriki watoto wa kipaimara, wazazi na wadhamini wao tu. Wengine tutapata ratiba yetu baadaye. Tuanze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana pamoja kusoma ile Zaburi mlango wa 21 mstari wa 5 hata ule wa 13. Zaburi. Utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako, heshima na adhamu waweka juu yake. Maana umemfanya kuwa baraka za milele, wafurahisha kwa furaha ya uso wake. Kwa kuwa mfalme humtumaini Bwana, na kwa fadhili zake aliye juu hataondoshwa. Mkono wako utawapata adui zako wote, mkono wako wa kuume utawapata wanaokuchukia. Utawafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako. Bwana atawameza kwa ghadhabu yake, na moto utawala. Matunda yao utayaharibu kuyaondoa katika nchi, na wazao wao katika wanadamu. Madhali walinuia kukutenda mabaya, waliwaza hila wasipate kuitimiza. Maana utawafanya kukupa kisogo popote ukiwaelekezea maishani. Mstari wa 13, E Bwana, utukuzwe kwa nguvu zako, nasi tutaimba na kuhimidi uweza wako. Amen. Watu wa Mungu, tafadhali tuketi. E Bwana Muumba, Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, tunakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu.
Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tunyenyekee mbele ya uso wa Mungu kwa unyenyekevu kabisa, tukiungama pamoja sehemu ile ya 4 katika vitabu vyetu. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, mimi nisamehe, ewe Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sehemu ile ya 4. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.